Puliza moto kabla haujawaka. Ukiwaka usiupulize, cheche zitakurukia.
Kidundo, nimetoroka nyumbani nije nikusikilize, lakini nimewekewa ulinzi kila kona ya nyumba. Kwa hiyo zungumza nipate kuondoka.
Lazima kakezo akuwekee ulinzi, kwa sababu wajua fika jambo atakalokufanyia ni la kuangamiza.
Jambo gani?
Ehe. Wataka kuozesha jambazi Kambute. Kambute ni jambazi sugu na ntanzima uwajua. Waogopa tu kumwambia.
Ina maana ndugu zangu wanajua?
Wajua sijua vipi? Ndio maana juzi nilipokuja pale penu, kakeo MBA ni kwama kwa sababu wajua atakwambia.
Sasa umenifungua akili. Ndio maana napenda kujisifia kuwa eh?
Yule kuua ni kawaida ye. Huko mjini anakotoka kashaua watu tele, kanakimbilia hapa kijijini kwa lengo la kuja kujificha. Na hapo alipo kwanza winjwa kama ngawa mpolisi.
Lakini anasema umempa mdogo wake mimba na atakuua.
Kashashiba. Nampa ndugu ya mimba.
Ndio.
Huyo ndugu wanjua lakini haukitizamana ndugu akupewa mimba mie macho lemba kihodi.
Kwa hiyo humuogopi eh?
Talama. Bibi meni siteringi na kawaida siteringi hafi takifa mchezo unasoza.
Lakini unatakiwa uchukue tahadhari. Yule mtu sio mzuri.
Sikiliza, atawatisha hawa. Mie naoshewa maji ya bahari na kawaida maji ya bahari hayafai kunwa, kupikia, na ukisema atakatia mwilini kwa lengo la kuyaoga basi sharitile mpaka ukajioshe kwa maji baridi. Upo hapo?
Kidundo, una mambo wewe.
Usicheke. Mimi ukicheka kwanza nitolesa vyangu roho. Mtoto kunaombika kwanza mweupe kama koko ya fenesi. Jamaa Mungu nipamie huyu. Mengejua tangu mwanzo ngekuchukua hakuweka ndani nkakwamone ntunke. We kuja mwanzo kwani mtoto wewe uniwae roho yangu jamani. Ah! Mama we, isukuta.
Yale yote umeyataka wewe mdogo wangu.
Samanini kaka zangu, mimi nakiri nimekosea, lakini na nyinyi mnakosea zaidi, kwa sababu Kidundo aliniahidi kwamba atanioa. Kwa hivyo ni bora mngelimfuata kistaarabu tu, lakini kwa staili hii mkienda na mapanga manini mnataka kumpiga, ye mwenyewe lazima ataogopa.
Alikwambia atakuoa?
Jibu basi, mbona umekuwa bubu ghafla?
Labda anafikiria na kutafakari harusi yao itakuwa lini, na mimi najiandaa hapa kwa ajili ya kuja kumpa mkono wa kumwozesha. Na haya ndo maandalizi.
Na watafuta nini usiku huu? Subiri usikimbie we.
Ni nani? Na watafuta nini usiku huu? Subiri, usikimbie we. Wenge subiri mpaka nikakukamata kama ni mchawi. Leo ningekukatakata vipande kisha nikakufanya kitoweleo. Mshenzi we, bahati yako kuondoka.
Baba, lengo la mzazi kuzaa mtoto ni kumpa fursa ya kuiona dunia, kuchagua au ya kumnyima uhuru wa kujua hatima yake.
Yote mawili yanawezekana, lakini kuna wakati wa kumpa fursa na kuna wakati wa kumbana ili asiharibikiwe.
Mimi sitaki kuolewa na Kambute.
He, unasemaje
Acha nirudie kwa heshima yako tu baba, Kambute simtaki tena.
mama? Mimi nimeshaalika watu harusi, itakuwaje sasa?
Kuahirisha si dhambi baba.
Asalamu alaykum.
Asalamu, habari za leo.
Nzuri.
Wamsikia ndugu yako huyo?
Anasemaje?
Eti tuakhirisha harusi.
Halima, kwa nini unafanya hivyo? Hujui kama baba alitumia nguvu nyingi sana kwa ajili yetu na alipata tabu sana kwa kutulea sisi. Leo kwa nini unataka ihairishwe harusi? Baba, hii kazi nasema niachie mie. Huyu ataolewa tu.
Kama sitaki je, utanilazimisha?
Kinachokupa kiburi na jeuri nimeshakijua. Lakini kumbuka kama nipo na uangalia huu mchezo unavyokwenda, mwisho wa siku itajulikana mshindi ni nani kati yangu mimi na wewe. Mpumbavu wewe.
Ukisikia Juma.
Jamani, jambo limezua mambo. Baada ya harusi sasa ni msiba. Halima kabadilika hafla na anasema hataki kuolewa.
Na ulipomuuliza amesema tatizo ni nini?
Mimi hakunambia.
Da. Sasa hii hatari. Maana umekuwa kama mchezo wa kuigiza. Hajulikani nani adui nani steering.
Adui anajulikana, adui ni Kidundo.
Kama adui ni Kidundo, mimi nitakuwa steering na naahidi kumshinda Kidundo.
Ila si kazi rahisi. Bali inatakikana sisi watu watatu tushirikiane bega kwa bega. Anaponyanyua mguu Kidundo, sisi tuwe nyuma yake.
Hili ndio jambo la msingi.
Hodi hodi. Hodi huko. Kidundo.
Ung'oe, ung'oe, ung'oe. Ung'oe moyo.
Jamaa yangu toka huku nje kushazuka mashaka huku. Hebu toka huku nje jamaa yangu.
Simba mbona na mashaka? Waligongea mlango wangu mbona nisaidia mbao? Wewe mbona mizehebi mibaya Simba? Haya, sema usiku umetoa hapa maji tulio kwa ng'ombe.
Nakwambia jamaa yangu ile siku ya kufa leo. Hapa ulipo saizi kazi ngensikiti uabudu. Maana nakwambia wawinjwa kama ngawa. Muda wowote weweza kufa saizi.
Nafa?
Ehe.
Simba usinitabirie kufa. Huijui siku yangu mimi kufa. Mimi sifi leo wala kesho.
Kidundo usijefanya ubishi. Hapo nilipo mimi nataka unielekeze sandayo ulipoiweka. Haraka ukifo usije nihangaisha.
Kumbe wewe Simba mpumbavu eh? Utanitabiriaje kufa? Utakufa wewe kwanza. Halafu hawa watu wa kijiji onesha hawanitambui mimi eh? Kwa sababu masuala ya kwenda kwa waganga meshaachana nayo zamani, lakini kwa hili sili sitahamili.
Sasa waweza wewe hawa?
Niacha Simba, niacha. Msubiri papo hapo.
Sasa we nakwambia kufuatana na jasiri makosa, kufuatana na mpumbavu pia mbaya.
Simba, Twende.
Eh? Haya.
Twende Simba.
Tupite huku.
Hakuanza mambo yangu. Kumbe hawana adabu.